Mtazamaji wa Kidanistars, wanachotaka kukifanya wadhamini wa Yanga kampuni ya GSM kwa msimu ujao ndani ya klabu hiyo ni balaa, kutokana na kuweka wazi kwamba watashusha silaha 9 za maana kwenye timu hiyo. GSM wamepanga kuzileta silaha hizo 9, ambapo wachezaji 5 watakuwa kimataifa sambamba na nyota 4 kutoka ndani, ikiwa ni maalum kwa ajili ya kutoa ubingwa ligi kuu bara na mataji mengine. Wadhamini hao wa Yanga wanataka kuzishusha silaha hizo baada ya kukubali kwa msimu huu kuachia wapinzani wao Simba watwae ubingwa ligi kuu. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amesema kwamba watazishusha mashine hizo kwa ajili ya kufanikisha Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu ujao. Na mnukuu anasema, mwaka huu ni wa majonzi kidogo, tumepita kwenye mlima na sasa tumefika mwisho, tunashuka chini. Yanga ni timu kubwa, haitaki kukosa kombe na sisi hatutaki kukaa kwenye timu ambayo haifanyi vizuri kwa sababu tunataka mafanikio. Msimu ujao tunataka tuwe na kikosi kizuri, tutasajili wachezaji wa nje 5 wakubwa kwa Afrika na wengine 4 wa hapa nyumbani. Tutakibadilisha kikosi chetu kwa ujumla, alimaliza Hersi Said. Miongoni mwa majina ya wachezaji wa kimataifa ambao Yanga wapo kwenye hatua za kuwaleta nchini ni Tuisila Kisinda kutoka AS Vita DR Congo na Eric Rutanga wa Polisi ya Rwanda. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.